Tayari kufanya biashara ya nguo ambayo yenye faida na pia ni endelevu? Video hii inaeleza siri ya kuandika business plan ya biashara ya nguo yenye kupata faida na hivyo kuwa endelevu. Video hii inaeleza jinsi ya kutumia vigezo 8 kuandika business plan. Na haijalishi kama wewe ni mjasiriamali ambaye mwenye uzoefu au ndio unaanza kufanya shughuli za biashara. Maelekezo ya hii video yatakusaidia sana kufanikiwa kuanzisha biashara ya nguo ambayo ina faida na hivyo pia kuwa ni endelevu. Sasa usikose fursa ya kugeuza ndoto yako kuwa kitu ambacho ni cha kweli. Angalia hii video uanze safari yako ya kumiliki biashara ya nguo ambayo itakuwa na faida na hivyo kuwa endelevu. Sasa hebu tuangalie utengenezaji wa business plan ya biashara ya nguo. Baada ya kujiridhisha kuwa kuna fursa za kufanya biashara ya nguo, kinachofuata ni kutengeneza business plan. Sasa utengenezaji wa business plan ya biashara ya nguo umegawanyika katika sehemu kuu 8 kama zifuatazo. Namba 1 ni muktasari wa business plan ya biashara ya nguo.
Hapa unaeleza kwa kifupi utambulisho wa business plan yako. Unaeleza kwa kifupi kuhusu biashara ya nguo unayotaka kuanzisha. Unaeleza jinsi utakavyopata ufumbuzi wa changamoto za wateja wa biashara ya nguo. Vile vile utaeleza soko la wateja unaolenga na muktasari wa uwekezaji, mapato, matumizi na faida ya biashara ya nguo kwa muda wa miaka 5. Pia unatakiwa kueleza kwa kifupi dira na dhamira ya biashara ya nguo, ikifuatiwa na malengo yanayotakiwa kufikiwa na biashara ya nguo.
Namba 2 ni maelezo mafupi kuhusu biashara ya nguo ambayo inatarajiwa kuanzishwa.
Eleza kuhusu umiliki wa biashara inayotarajiwa kuanzishwa. Eleza pia mahali ambapo hiyo biashara itaanzishwa. Pia eleza mfumo wa biashara kama ni ya mtu binafsi, ubia au kampuni. Pia eleza malengo yako uliyopanga kuyafikia ya biashara ya nguo.
Namba 3 ni uchambuzi wa soko la biashara ya nguo.
Unahitaji kuelewa kwa ufasaha biashara ya nguo na mambo muhimu ambayo yamo kwenye soko la biashara ya nguo. Inabidi ufanye utafiti wa ushindani wa biashara ya nguo na ueleze mambo wanayofanya wauzaji wa nguo kukabiliana na ushindani wa soko. Eleza uwezo wa washindani na mapungufu yao katika usimamizi wa biashara ya nguo. Kwenye utafiti wa soko, jaribu kuangalia historia ya biashara ya nguo na mambo muhimu katika hilo soko. Jaribu kuangalia wamiliki wa biashara za nguo waliofanikiwa na angalia jinsi wanavyoendesha biashara zao.
4 ni maelezo kuhusu bidhaa za nguo na huduma itakayotolewa kwa wateja.
Eleza aina ya nguo ambazo utakuwa unauza kwa wateja. Pia eleza jinsi utakavyotoa huduma kwa wateja na jinsi utakavyokabiliana na ushindani katika soko la nguo.
5 ni mikakati itakayotumika kuendesha biashara ya nguo.
Inabidi uwe na mikakati ya jinsi utakavyotangaza biashara ya nguo. Unatakiwa biashara yako ya nguo iwe tofauti kwa ubora ukilinganisha na washindani wako. Kuhusu bei za nguo, hakikisha unaweka bei nafuu za nguo ambazo zitakuwa na mvuto kwa wateja. Kuhusu huduma za mkopo kwa wateja, anzisha huduma za kuuza nguo kwa mkopo, yaani on credit, kwa wateja maalum ambao wanakidhi vigezo utakavyokuwa umeweka. Kuhusu matangazo ya biashara ya nguo, tumia mabango, mitandao ya jamii na hata redio au television kutangaza biashara yako ya nguo. Kuhusu huduma za wateja, hakikisha kuwa muda wote wafanyakazi wako Wanatoa huduma nzuri zinazokidhi matakwa ya wateja.
Sita ni suala kuhusu muundo wa biashara pamoja na uongozi.
Eleza muundo wa biashara ukitilia mkazo sehemu zinazohusika na uuzaji wa nguo, manunuzi ya nguo, stoo za kutunza nguo na viongozi watakaosimamia shughuli za biashara ya nguo. Eleza umiliki wa biashara kisheria kama inamilikiwa na mtu mmoja, ubia au kampuni. Eleza majukumu ya kila kiongozi, wasifu wake na uzoefu wake katika kuongoza biashara ya nguo.
Saba ni financial plan au kwa Kiswahili ni mpango fedha wa biashara ya nguo.
Mpango wa fedha wa biashara ya nguo umegawanyika katika taarifa muhimu tatu. Kwanza ni taarifa ya mapato na matumizi, pili ni taarifa ya mtiririko wa fedha wa biashara, na tatu ni taarifa ya mizania ya biashara. Uchambuzi wa kifedha unaonyesha taarifa ya mahitaji ya fedha na matumizi yake kwa muda wa miaka 5. Taarifa ya mapato na matumizi ya biashara inaonyesha mchanganuo wa makisio ya mauzo, matumizi na faida ya biashara kwa muda wa miaka 5. Taarifa ya mtiririko wa fedha wa biashara ya nguo inaonyesha mchanganuo wa makisio ya fedha za mauzo, matumizi ya fedha na fedha inayobaki katika muda wa miaka 5. Na taarifa ya mizania ya biashara inaonyesha makisio ya kiasi cha mtaji kinachowekezwa kwenye biashara ya nguo, hali ya kifedha ya biashara katika kipindi cha miaka 5 ijayo.
Nane ni viambatanisho ambavyo vinatumika au ni sehemu ya hiyo business plan.
Kuhusu viambatanisho, viambatanisho vimewekwa kuthibitisha taarifa mbalimbali zilizowekwa kwenye business plan. Mfano wa viambatanisho ni kama ifuatavyo. Kuna historia fupi ya mikopo ya siku ya nyuma ambayo uliwahi kuchukua. Kuna picha za bidhaa mbalimbali za nguo. Kuna barua mbalimbali za utambulisho. Kuna leseni na vibali mbalimbali vya biashara. Kuna mambo kama ya hakimiliki, taarifa za kisheria na kadhalika. Hivi vyote vinawekwa kama ni viambatanisho.